Serious sana bwana. Hii ndio African team. Tunaweza support na Morocco. Hao wengine nimeona ni majoka sasa hii. Hakuna kitu hapo. Kama Ghana inashika England, Ghana inashika England. Kila mtu kwa hapa kina Morgan Rogers. Harry Kane anachukua mpira, anapura kama Gabriel Magalhaes. Surely. Alafu mlaka atu mlikuwa na kaza England ishinde, ishinde nani? Ishinde nani? Hii World Cup kama unalala wewe ni mjinga sana. Sasa ni saa kulala. Sasa ni saa kungoja tena game nyingine next. Nasikia Canada na Switzerland. Alafu na kuniambia unalala. Hii ishaingia 0-0. Hii ni 0-0. Muhindi ana smile. Sasa leo ndio Muhindi anapiga smile yake safi. Amekula nono jua hii. Lakini ni sawa. Sisi tunasema African teams mpaka mwisho bwana.
Hey, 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 hata ningelala. Hata ningelala jamani. Yaani bana maplayer wa Ghana na matuta kwa nywele. Wanakuja wanakaza kudingli kudingli. Sijalala. Nilikuwa najua bwana Madueke atanisaidia niweke bao bwana nifurahie. Hey, bwana watu wamekaza. Watu wa Ghana wamekaza. Hadi Reja anapiga chuma. Zingine zinatolewa ndani ya net. Hao watu wa Ghana hawa. Hawa watu wa Ghana tusipatane mbele. Tukipatana mbele itakuwa mbaya, lakini bwana ningelala. At least ningelala. Nimeharibu usingizi. Ndo nizo Madueke bwana hujaniwekea bao. Hey, bwana ni uchungu mpira. Muhindi anakula unono. Muhindi amekula unono. Hata over 0.5, over 0.5 anaku. Hey bwana. Hey.
England and Ghana. What a joke of football. What the hell is happening? No one is scoring. Everyone is wasting chances, open chances. No one is scoring. Oops, I got to sleep. Anyways, I wasn't supporting anyone. I was supporting both teams. Whoever wins. But I think a draw is good with me. I am good to go with a draw. But what the hell is happening? This is a crazy match.
Bwana Thomas Tuchel, Bwana Thomas Tuchel, yani unaacha bwana Rashford na Saka bench, unawacha your best players kwa bench kwa kiti jamani, Rashi na Saka. Na mimi ningesema mapema hao watu waanze, Gordon na Madueke wakae bench kidogo. Thomas Tuchel, hiyo game ya Panama weka Rashi na Saka waanze bwana, alafu kijana wa Arsenal newcomer anakuja Morgan Rogers bwana, mzee ni hatari huyu mzee bwana, tena leteni mapema, lakini sijafurahia. Yani Ghana na matuta kwa nywele, matuta kwa nywele, wanatukazia hivyo, wanakaza kudingli kudingli bwana. Muhindi amekula unono, hakuna jiji hata over 0.5 0.5 hatujaona bwana, imekaa mbaya bwana, imekaa mbaya.
Kwani who does Dejan Spence think he is jameni? Dejan Spence anafikiria ni nani? Huyu jamaa mwenye karibu apeleke Tottenham Hotspur relegation. Mwenye hajaishinda any game against Arsenal, who does he think he is jameni? Atakata kusalimia Thomas Partey handshake, just a simple handshake ile ya before game ianze jameni. Bwana Dejan Spence, everyone is innocent until proven guilty by the court of law. Hiyo nayo ni ujinga uko nayo jameni. But uzuri pia Declan Rice, the best midfielder in the whole world, shattered everything. Alisalimia Thomas Partey, akamhug na baada akafara after game akamwambia Thomas Partey, you are the best midfielder in the whole world. Dejan Spence ni nani huyo? Dejan Spence na wewe mwenyewe pia ni mweusi, you are an African. Huko tu England umesaidiwa kwenda kuishi huko jameni. Na una madharau hapa ama ni ile rivalry ya Tottenham na Arsenal? Najua si hiyo rivalry. Ni upumbavu vile unasema mambo na Thomas Partey ati is alleged for being a rapist. Ulisikia pia Thomas Partey ni rapist? Hiyo upumbavu manza hiyo. Anyway guys, guza link hapo kwa bio hapo. Tap your link, follow Facebook, follow Instagram, register na hela, kila kitu kwa hapo kwa hiyo link hapo jameni. Na mkuja hapo Telegram kuna tips ziko huko, watu wanapeana tips huko, wanakula unono huko. Guza hiyo link tu hapo ubarikiwe pia wewe na mambo ile nyingine ni mbaya.
So, you want to tell me that England has been held into a draw by Ghana? England that has got all those quality players. England with depth and a half. England that has got individual brilliant players with talent. England that is supposed to be winning this competition. Hey, football, no balance. Football is not a respecter of any team. On a bad day, when you don't make use of your opportunities, they always come back and bite you, because this game, England has had a lot of opportunities. And they taken even half of the opportunities. They should have scored like around 2-3 goals there and about. But look, it happens in football. I guess it's just one of those days where things just don't go your way. Because looking at this game, England has played so well. They were pressing, they were attacking, they.
They were defending, doing everything that needs to be done, but apart from scoring. And every player understood what they were supposed to do apart from scoring. But you ought to give credit to also Ghana. Because the Ghana that I saw today was very different. It's not like the Ghana that played that first game. Today they looked more complete, more compact. And I guess it is the presence of Thomas Partey. He has really given them that comfortability on that midfield and, of course, try to control a couple of instances here and there, defend well, play as a team, defend as a unit, attack as a team. But you know what? It's still a positive result, because some of us who are Arsenal fans, we were confused. Which team do we support? Do we go with England or do we go with Ghana? But it has ended as a draw, and I guess it's a win-win situation for those of us that support Ghana as an African team and those of us that support us, England, as Arsenal fans. Anyway, this happens in football. Good result for both of them because now England still tops the table and Ghana is number 2. But both of them, they look very comfortable, and should they go ahead and even get a draw in the last game or even win, they are going to actually qualify into the next round. It is what it is. That is football for you.
Bila Mainoo na Harry Maguire, England watahama.
Hey. Kevin Masagara.
Yes.
England fails to beat Ghana.
Yes.
Ama Ghana hosts England at 0-0 draw.
Yes.
Game imekuwaje?
We are very happy. Nimesema bila Mainoo na Harry Maguire, England watahama kila game. Kwanza hiyo midfield itakaa hivi. Hata watoke ndio utajua.
Umesema midfield ya
Hawa kutoa ni kuzidi wanazidi. Hakuna kitu hapo. Bila Mainoo. Mainoo ndiye anafunganga midfield, anafanya hivi. Sasa kama hajawekwa na ameitwa, basi walete mtoto wetu akae nyumbani.
Umesema
Sasa surely Maguire unaacha bench alafu unaenda sijui Konsa. Konsa kwani ni account? Hiyo ni account number ni Konsa amefanya nini? What has Konsa done? Sasa hii angalia. Hakuna kitu inaweza fanya.
The whole game England imekuwa na only 3 shots on target.
Wanaema kuema. Wana Mainoo angekuwa hapo midfield, chances zingekuwa ya mabao hapo vizuri. Wangepata kitu. Sasa angalia.
Ukiangalia England vizuri imejaa tu na Arsenal players.
Ndio maana hizi enda mahali. Ikijaa Arsenal players hivi venye iko sahihi, Saka, sijui Rice, sijui nani, sijui Eze amekuja amefanya nini? Sema tu kweli, Eze amefanya nini? Umeona hata mimi kitu nimeona Eze akifanya ni ile kupushiwa kwa kuka kwa peke yake kwa line.
Na kulalia mpira.
Na kulalia mpira peke yake na akapewa ball. Madueke. Ameingia mpaka kwa box.
Noni nizo.
Anashangaa ati ashoot hapo ball nikutane hivi mpira ishaenda. Ah, wale si wa players. Arsenal wamejaa tu ma farmers, farmers, farmers.
Shida ni players ama shida ni Tuchel?
Ni Tuchel la kufanya decision yake mzuri. Tuliwaambia unafaa uweke Mainoo. Anafaa aanze hizi game zote. Alafu nyuma hapo unaweka Lord. Bila Lord, Bila Lord mambo itaharibika hapo sasa hivi very soon.
Lord yuko. Second game in a row.
Yes.
Rashford anaanza bench, Saka anaanza bench.
Saka ni sawa kuanza bench. Lakini mtu kama Rashford daktari, mwenye Saka amefunga hii World Cup. Ni mwenye alifunga si Rashford. Anakaa nini bench? Huyu ndiye anapanga angalia haraka haraka azungushe zungusha watu. Ya Rashford anaweza kuzungusha upite hivi, upite hivi zaidi. Upite hivi ni bao.
England ni kama itafika wapi?
Ah, si hao ni round of 16. Wakijaribu sana wa round of 16. Quarters hakuna story ingine. Quarters tutakuwa tunaongelea kina Portugal, Brazil, unasikia Morocco.
Mambo quarters. Mafans wa England tutamwambia nini?
Ah, nyinyi msupport tu timu yenu. Sasa sisi hatuko huko unless tutakuja huku kama Mainoo wako hapo. Lakini bila Mainoo hakuna show. Mjiue peke yenu. Tutatoka vibaya sana.
To lose.
Hii game Ghana leo imekuja kukaza. Ghana wamekaza bwana.
MC Wagwena.
Kwani iko nini?
England with a 0-0 draw against Ghana.
Inauma.
The Black Stars.
Inauma. Mimi sikujua naweza piga draw ya kudengli kudengli. Mimi nilikuwa najua Noni Madueke akiingia pale atafanya vitu mzuri. Alafu nakuja naona bwana kumbe Ghana
Kwani how impressive has Noni Madueke has become in this world?
Anajua hata nimeona ametoa cross fulani vile sijui ame head aje. Ako sawa. Shida ni hii game Ghana leo imekuja kukaza. Ghana wamekaza bwana. Hadi chuma tumepiga na kina O'Reilly. Wengine bwana tunataka kuingiza huko head zinataka kupelekwa huko na kina Guehi. Au madefender wa Ghana wanatoa tu. Sio kama kuja kudefend ama nini. Ni mbaya.
Squad selection ya Thomas Tuchel imekubamba?
Haijanibamba. Aanze na Rashford na Saka, Starboy na Morgan Rogers. Gordon bwana, Gordon alisainiwa Barcelona, sijaona kitu kwa Gordon.
Si ni 80 million, lazima tuone the worth of that money.
Gordon basi ange relax tu kwanza. Gordon ange relax kwanza.
Unasema mwacha Rashi na 35.
Ile pressure inamsumbua. Juu ile game sijaona Gordon akifanya kitu. Rashi akiingia unaona. Starboy akiingia unaona. Hata Madueke akienda kwa hiyo wing yake unaona. Kwani Gordon shida ni gani?
Is it still coming home?
It is coming home. Tuko na Panama.
Tutaipanua vizuri. Tuko na Panama. Tutaipanua hapo vizuri. Itakuwa mbaya hiyo.
Mafans wa England.
Wafuasi wa England, calma calma tranquilo. Tulisema tuongeza star moja hapa. Ni jambo tuongeza mbili. Sasa tuongeza moja zile kwa mbili. So wa relax, calma calma tranquilo. Na Tuchel bwana anza na kikosi hatari. Asiweke tu watu kuweka.
Umesema hata kina Mainoo.
Eh? Mainoo anaweza kweli. Kama anaweza anza na Mainoo pia ni sawa tu. Juu sijaona Mainoo akicheza.
Kwa bora inashandwa. Kama Mainoo atashanda yeye akuja ashande.
Mimi sina shida na midfield. Shida hapo mbele kwako hao watu hapo attacking. Harry Kane pia ameweka ingine na anaua nyonde. Hey, ni mbaya bwana.
Ni too loose kwa hewa.
Too loose kwa hewa jamani. But mimi nimesema kama tranquilo, it is still coming.
Ronaldo and Portugal walipiga pale Uzbekistan. 5 goals to nil.
Yes.
Game ilikuwa hapo?
Hiyo game alijituma. Niliona Ronaldo alikuwa ameng'ang'ana akompita afikie the Messiah, the goat. But ni sawa, game ilibamba ni Uzbekistan. Mimi nasema hiyo timu ni ndogo. Nitasema tu kweli, timu ni ndogo. Wache tuone kama atapiga Colombia bao. Yes.
Umesema Colombia. Apige bao.
Colombia itakuwa mbaya. Hawezi piga Colombia bao.
Comparing Messi's opponents na Ronaldo's opponents so far. Unaweza sema nani amekuwa na opponents wangumu?
Naweza sema Messi. Algeria ni one of the best clubs hapo Afrika. Ukiangalia Austria ilikuwa na wachezaji wazuri, unlike kule msale alipatana na Congo, akapatana na Uzbekistan.
Congo siko na Wissa.
Congo haiko juu sana, ni wana defend tu.
But all Congo players hakuna mwenye anacheza domestic football. Hakuna mwenye anacheza domestic.
But ukiangalia
hapo Congo. Wote wako Europe.
Congo hata qualify World Cup walibidi wamecheza sijui ma playoffs. Algeria ilikuwa imequalify kitambo sana. So maana kuelezea Algeria ni a bigger competitor kushinda Congo. Na Messi amekuwa na games ngumu ngumu. Ah, kuna Jordan. Jordan, River Jordan wako tayari.
Kwani Jordan ni timu kuu, ni
Ni timu ndogo. Nimesema timu ndogo hiyo.
Umesema hiyo ndogo pia.
Moja. Aeke ngapi?
Ashai nayo.
Bao 5 kama anaweza.
Between Ronaldo and Messi. Who do you think is going to have the most goals?
Si Messi.
Okay.
Kama kuna mtu naogopa anaweza msumbua ni mmoja tu. Kylian Mbappe.
Umesema hata Harry Kane kama ushana mkono.
Ai, Mbappe ni mbaya. Mbappe anasumbua.
Na Haaland?
Haaland bado. Mbappe ni mbaya. Si wanacheza na next. Itakuwa mbaya hiyo game.
So far so good.
So far so good. Mimi nimefurahia kama mtu wa England na mtu wa Argentina. Yes.
Toulouse.
Toulouse.
Nakwambia Ghana bro, ai hata sijui wana watu wanacheza aje.
Umesema ni Semenyo pekee yake.
Wale hata Arsenal Kupigwa labda ngeta.
Wa Chelsea. Kupigwa nini?
Labda ngeta.
England ishapiga draw yake safi pale na Ghana.
Yes.
Game kwaje?
Miki tunashangaa Kelly. Tuna watch World Cup ama tuna watch Goalkeepers Cup?
Yeah?
Yaani tuna watch Goalkeepers Cup.
Sema goalkeepers are being exceptional.
Yaani hii World Cup ma goalkeeper wana shine. Huyu goalkeeper wa Ghana hata hakuna mtu anajua.
Anaitwa nani?
Simjui, sijui jina yake, lakini ni masave tu. Saka akileta, wa. Nani akileta, wa. Tuna watch Goalkeepers Cup.
Kama shots on target zimekuwa tatu. Ni aje tena amekuwa na save?
Anatoa, anako sawa huyo goalkeeper. Ako sawa. Ukiangalia vitu zenye ametoa ni vitu zinafaa kuwa bao. So tunaweza sema tu hiyo goalkeeper ako sawa.
Bas, game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. Mambo inaendelea vizuri kwa World Cup. Harry Kane pale with a open chance miss. Harry Kane na leo na ameangusha squad.
Sema ameweka huko juu kuliko ya Gabriel Magalhaes.
Flies to the Budapest skies. Ni mbaya, ni mbaya kwa hii World Cup.
Player mgani amekubamba kwa hiyo game? Unaweza sema ah, una amenibamba.
Mi labda niseme hiyo defense ya nini imekuwa fiti. Hapo sijui hata mmoja defender wa Ghana. Mimi nakwambia Ghana bro. Ai hata sijui wana watu wanacheza aje.
Umesema ni Semenyo pekee yake.
Wale hata Arsenal
Mimi najua Suleiman, najua Fatawu.
Nimeona hata ule Inaki Williams.
Oh, Inaki pia ako pale.
Na nimeona wachezaji wa Ghana. Lakini defense ya Ghana nayo iko sawa. Inaweza warate wote na goalkeeper wao.
Hii squad ya England inakuwaje?
Hii squad ya England kidogo pale mambo imechemka. Subs zenye zimepigwa zimeleta uchangamfu kidogo lakini zimeletwa late. Mimi naweza sema zimeletwa late.
If you are Thomas Tuchel, ungeweka squad gani ndio uone hii inaweza ishande vizuri?
Thomas Tuchel, hiyo forward. Hiyo forward ingepigwa Harry Kane 9. Hiyo number 10 venye hawana Palmer waletee Palmer juu pale creativity hawana. Hawana creativity kwa number 10 yao. Pale Bellingham ameleta kiburi yote, hakuna kitu wanafanya. Ile side nimpigie Rashford na ile side nyingine nimpigie at least hata Bukayo Saka. Madueke amejaribu jaribu lakini Manonizo amejaribu lakini wacha tumpigie juu.
Sema Nonizo.
Saka pia amejaribu kuleta mavitu pale.
Mavitu yawa.
So hiyo forward mimi naweza ipiga hivyo.
The farthest England inaenda. Juu ni game ya pili. Game ya kwanza walicheza vizuri sana. Ya pili ndio hii wame fumble kidogo. The farthest wanaenda.
England wanaweza tokea quarters. Hata semis nadhani itakuwa ngumu.
Watafika quarters.
Labda quarters. That is kama juu Tuchel naye kwa hizi vitu za kung'oana. Tuchel ni Tuchel.
Umesema kudengli yake.
Pale itakuwa ni kudingli kudingli kudingli.
Mafans wa England.
Mafans wa England mtulie kina Wagwena, relax jamani, there's nothing coming home.
Nasikia mafans wa England ni mafans wa Arsenal.
Atu wanasema it is coming home. Where?
Which home?
There is nothing coming home. Watulie. Toulouse.
Toulouse.
Tulisema kama una kura we ni adui wa maendeleo. Uko kadi kweli, kila mtu ako kadi. Kama una kadi we sikuamini.
Kame nani ni mwamini nani nani?
Sikuamini. Kila mtu wako kadi. Wewe ni kigeugeu.
Wananigeukia, namwamini daktari.
Chukua kura bana.
Simbo, Simbo,